Nafikiri wamesahau. Nafikiri wanasahau kwamba nusu fainali watakuja hapa Benjamin Mkapa. Nafikiri wanasahau.
Kama wakitoboa.
Na sasa nimeanza kuwaombea dua washinde na Madagascar. Nimeanza kujisikia tu ungwana kwamba washinde ili nusu fainali waje hapa Benjamin Mkapa. Alafu wanaoyazungumza huko wayazungumze karibu tukiwa tunaonana. Unajua ubouncer wa mbali nao una shida yake. Waje wazungumzie karibu hapa. Tuwaonyeshe Watanzania tukitaka tukutoe kwenye mashindano na kutoaje. Sisi hawatasusia eti kwamba hatutaingia uwanjani, sisi tutakuja kujaa. Alafu tutaangalia anacheza na nani. Ndio atasikia kelele zetu siku hiyo. Sasa tupeni mpira, ataona siku hiyo sisi tunamshangilia nani. Kwa hiyo wasijisahaulishe hili jambo. Na lingine kuhusu wao, na kiukweli ndugu yangu nimeshambuliwa sana Kenya. Juzi nimekaa hapa nimeongea, baada ya hapa mitandaoni wamenipelekea sana moto. Wamenishambulia sana mitandaoni, lakini mimi ni mtu imara.
Anakujua.
Ni mtu imara. Nimepambana nao. Nimepambana nao na nimewahakikishia kwamba kurukaruka kwao ndio kuiva kwao.
Marage hayo.
Marage eh? Sababu hii safari ya chani inaelekea na kuna mahala tutakutana. Na wao wamekuwa wakijivunia hii kwamba wanajaza uwanja wao wana nini, lakini kimsingi ukiangalia kile kiwanja hakifanani na Benjamin Mkapa. Yaani ukiangalia unaweza kusema kile ni kakarai hivi ambako wanaingia watu wachache, afu Benjamin Mkapa watu walikuwa wanaingia tu mechi ya Madagascar hapa, ukiwapeleka pale hawana pa kukaa. Maana kiwanja wetu ni mkubwa zaidi kuliko uwanja wao.
Unazungumzia KMC na Benjamin Mkapa.
KMC na Benjamin Mkapa, sahihi kabisa. Lingine ambalo wao wameona kama ni jambo la maana na umelizungumza vizuri hapa kwamba wanacheza kwa morali. Lakini kimsingi kilichotokea pale, ukiwa mtaalamu wa kuchimba mambo, Kenya wametengeneza maroboti yanayocheza uwanjani. Wanacheza kwa ajili ya hela. Sisi tunacheza kwa ajili ya taifa la Tanzania. Hatuchezi kwa ajili ya hela. Sisi tunacheza kwa ajili ya heshima ya taifa letu.